Tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa ile kutoka Busia, mtazamaji, ambapo waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria anatarajiwa kufungua kituo cha viwanda huko Matayos, kaunti ya Busia hii leo.
Chrispine Otieno tayari amefika katika eneo hilo na sasa anatupasha na yanayojiri huko, akizungumza vilevile kabisa na wakazi. Chrispine, kama unatupata, hafla iko vipi na mhemko wa wakazi katika kaunti hiyo uko namna gani?
Naam, Mugambi na Hassan, leo tumevuka mpaka na kutua kwa kishindo katika kaunti nambari 40 hapa ikiwa ni kaunti ya Busia. Eneo ambalo nilipo ni eneo ambalo siku ya leo itakuwa ikishuhudia shughuli chungu nzima, kwani waziri wa viwanda na biashara Moses Kuria anatarajiwa hii leo katika kaunti hii ya Busia kuzindua tu ujenzi wa viwanda mbalimbali katika eneo hili kama njia mojawapo tu kukuwapa taswira kile ambacho kinaendelea katika eneo hili ambapo nilipo hapa, ikiwa ni eneo bunge la Matayos. Unavyotizama hapa Mugambi, hivi ndivyo hali ilivyo, maandalizi yanaendelea. Utaona vijana pamoja na washikadau mbalimbali wakiendelea kuhakikisha kwamba kila kitu ki tayari katika eneo ambalo waziri huyu atakuwa akikagua katika eneo hili kwa pamoja naye gavana wa kaunti hii ya Busia Apollo Tuoma. Na katika upande wangu huu wa kulia hapa ndipo shughuli nzima itakuwa ikifanyika, Mugambi na Hassan. Unavyotizama hapa shughuli chungu nzima, tunaona maafisa kutoka serikali ya kaunti hii ya Busia wanaendelea kumiminika katika eneo hili, na shughuli ya maandalizi pia inaendelea kushika kasi katika uwanja huu. Na Mugambi, ulivyosema, utakumbuka kwamba ujenzi wa kiwanda katika ama viwanda katika eneo hili utakuwa ukiwanufaisha wenyeji, ikikumbuka kwamba kumekuwa na idadi ya vijana ambao wamesomea taaluma mbalimbali na wamekuwa wakihangaika kutokana na ukosefu wa kazi, na ndio maana tumefika katika eneo hili la Busia, eneo bunge la Matayos. Nataka tu kuzungumza tu kupata kusikia kutoka kwa wakazi wa eneo hili, ujenzi wa kiwanda hiki kitawafaa kivipi? Tunaye mzee mmoja hapa, karibu katika runinga ya Citizen. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha ujenzi wa kiwanda hiki ama viwanda eneo hili kutawasaidia wenyeji kivipi?
Mimi naitwa Johnston Odoro Otieno, mzaliwa wa Buyama sub location, mahali hii kiwanda inataka kujengwa na Sewa location. Na kwa vile hii shamba vile iliwekwa hapa, wakati huo mimi nilikuwa kiongozi wa eneo hili. Wakati huo tulikuwa na saa hii ni waziri wa elimu anaitwa Ezekiel Machogu na George nani Gathi alikuwa bwana Dio Matayos. Kwa hivyo vile hii kiwanja nini hii dongo ilikuwekwa hapa, hatuoni mazuri kutokea hapo mpaka sasa.
Sasa kwa vile serikali inatarajia kujenga viwanda katika eneo hili, itawafaa kivipi?
Vile serikali iliona ijenge hapa viwanda, sasa mambo ya umasikini itaisha.
Asante sana. Tupate kauli ya mama. Wewe hisia zako ni zipi siku hii ya leo?
Mimi kwa majina naitwa Esther Inganga Muka. Nashukuru serikali yetu ya Kenya kwa kutuletea viwanda kati ya Busia County. Sisi wamama tumeanza kufaidika. Kufaidika kwenyewe ni sasa tumeanza kuleta uji na chapati, watu wanakunywa. Ukiangalia kiwanja, watu wanafanya kazi, wanazoa maganda, wakichoma tunapata pesa. Na tunaomba serikali isiwe tu ya bure, walete na wakileta waandike wale hata wamama wenye hawajiwezi, ili tupate kusaidika kati ya hili shamba.
Asante sana. Tupate nafasi kijana mmoja. Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gift Wandera, mi ni mkazi wa Busia County na mimi ni youth. Nimependelea sana kwa kuletwa hii mradi ya hizi viwanda, at least pia sisi tupate kazi. Hatuna kazi, tunatamani kupata kazi hapa.
Asante.
Asante sana. Mi naitwa Juma Duncan Crispus, mkazi wa Nasewa kutoka area Kadeki.
Nimeshukuru sana rais wetu Ruto na hii bottom up economic agenda. Tumeona sasa hatutakuwa tunaenda mjini Nairobi, sisi tutatafuta kazi hapa kwetu, na tunaomba sana viongozi ambao watasimamia haya maswala waangalie sana watu wa nyumbani, alafu ndio tuendeleze area yetu.
Asante sana.
Asante.
Kwingine hapa.
Mi kwa majina naitwa Robinson Ongeso, natoka side ya Mlwanda penye kuna jina ruko. Watu wa huko tunashukuru sana kwa hii initiative for CS Moses Kuria. Tutafurahia sana ukitutembelea huko Mlwanda huko penye kuna jinari, tutafurahi sana, tunakukaribisha. Hii initiative I think inaenda kufungua wakulima macho, wataanza kulima pamba na tutafurahia sana uchumi yetu ikikua.
Asante sana. Na kuna mama wa mwisho hapa, umekuwa nasi hapa kutoka asubuhi, hebu tuambie unaitwa nani?
Huyu ni wa mwisho.
Kwa majina naitwa Topisto Kumu, natoka Busia County. Leo nimerauka hapa kuja kiona kiwanda chenye wanaenda kufungua. Nashukuru serikali ya Ruto kwa kutukumbuka watu wa kwanza katika maendeleo hii. Vijana wa Busia wapate kazi, wajijenge na familia zao. Hii nini Busia 040 imekuwa chini sana. Nashukuru kwa kazi mzuri ambayo umetufanyia. Asanteni sana.
Asante sana. Haya, kwa sekunde chache tu tukimalizia.
Kwa majina naitwa Bwana Moses kutoka Butula, Marachi North Ward. Nimetoka kushukuru gavana wangu Paul.
Ni hapa.
Ningependa kushukuru gavana wangu Paul Nyongesa Otuoma kwa juhudi za kuleta maendeleo katika kaunti ya Busia. Naomba sana watu wa Busia tumuunge mkono Bwana Otuoma kwa sababu Busia tulikuwa tumebaki nyuma, lakini kwa juhudi zake naona tuko mbele sasa.
Asante sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Charles Juma Olele, ex army officer ambao ni mwenye udongo hii. Mimi watu wetu walihamia hapa wakaenda mbali sana. Na tumeshukuru Mheshimiwa President Bwana Ruto kwa ile ametutendea watu wa Nasewa. Na hii mchanga ya Nasewa tunaomba hata Kuria akija tunataka 60% ikuwe watu wa hapa. Na tena tunaomba kama inaweza walete security ya kutosha, kwa maana hapo watu watakuwa wengi, ni walete security, wa promote wa patrol base ya Nasewa ikuwe full police station.
Asante sana.
Thank you.
Naam, shukrani sana. Ulivyosikia hapo Hassan na Lulu wanasema kwamba mgeni njoo wenyeji apone, ndio hisia mseto kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Busia, wakisema kwamba hatua ya ujenzi wa viwanda katika eneo hili itachangia ufanisi wa eneo hili nzima, eneo bunge la Matayos. Na vile vile umesikia kutoka kwa vijana wa eneo hili wakisema kwamba angalau itawapa fursa ya kupata kazi, kwani wengi wamekuwa wakihangaikia ukosefu wa kazi katika eneo hili na hata kote nchini. Kwa hivyo kumbuka pia runinga ya Citizen tutakuwa ange na tutakuwa tukiyaleta matangazo haya mbashara pindi tu shughuli hii itakuwa ikianza. Kwa hivyo hapo baadaye tutakuwa tunaungana nanyi tena Mugambi na Hassan ili tuweze kujua nini haswa kinachoendelea katika eneo bunge hili la Matayos, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana Chrispine Otieno. Ama kwa hakika kama ulivyoweza kutamka ni kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Wengi wamesema kwamba wataweza kufungua biashara tofauti tofauti, kwa hivyo hali yao kimaisha pia itaweza kuimarika.